Mkono nani? Sisi wote kwa ujumla ni familia ya nini jamani? Ya Chadema.
Ya Chadema.
Hii ni familia ya Chadema. Kwa hiyo watu waache lugha ambazo hazina staha. Kama mtu una hoja juu ya swala fulani itoe kama lilivyo, lakini usimtukane kiongozi bila sababu za msingi. Hilo ni kosa kubwa kabisa kabisa. Na kwa mujibu wa katiba yetu ya chama kuna masuala ya maadili yameandikwa kwenye chama chetu vizuri sana. Swala la maadili, hairuhusiwi kutukana viongozi, lakini pia hairuhusiwi kumtukana hata mwananchi au mwanachama yeyote, kwa sababu kila mtu ana heshima zake. Sasa mimi tu niseme kwamba Mwenyekiti Freeman Mbowe, nikushukuru, umeshafanya kazi moja kubwa sana katika kipindi hiki. Mheshimiwa Freeman Mbowe amesema amekuwa na tafakari kubwa sana juu ya kufanya maamuzi kwamba agombee au asigombee, na amekuwa akipata ushauri kutoka sehemu mbalimbali, kutoka viongozi wa dini, kutoka kwenye viongozi wa chama na wananchi wengi wenye nia njema na chama chetu pamoja na nchi kwa ujumla. Amekuwa akipokea ushauri wa aina tofauti tofauti, na juzi tu kati baadhi ya viongozi wenzetu walikuwa pale nyumbani kwake wakitoa ushauri kama familia ya Chadema. Sisi kama sehemu ya familia ya Chadema tuna nafasi ya kumshauri, au mnasemaje?
Ndio.
Kwa hiyo tuko hapa kufanya hivyo, kutoa ushauri juu ya mustakabali wa chama, na naamini Mheshimiwa Freeman Mbowe ni msikivu, ni mtu anayekuwa na hekima ya kuweza kuchuja maswala na kujua kwamba kwa wakati huu tufanye nini. Baada ya kukiongoza chama kwa miaka 21, kwa hakika unakuwa umeshafanya shughuli nyingi sana. Na bila shaka mtakumbuka aliyekuwa mkurugenzi mtendaji wa benki ya CRDB ndugu Charles Kimei, mnakumbuka? Aliongoza CRDB kwa miaka kama 20 na alifanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba ile benki inaenda vizuri. Lakini ilipofikia miaka 20 akasema sasa basi ni muda mwingine pia wa kuweza kuwaachia wengine waweze kuendeleza jahazi hapo lilipofikia. Mnajua hilo. Lakini hapa pia tukienda kwenye historia, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ameliongoza taifa hili kama rais kwa miaka 23. Tundu Lissu amekuwepo kwenye kamati kuu pamoja akiwa anafanya kazi na mwenyekiti Freeman Mbowe kwa miaka 20. Kwa hiyo mimi naamini kabisa mwenyekiti Freeman Mbowe amefanya kazi kubwa sana kuandaa viongozi. Na hiyo ndio kazi kubwa halisi ya kiongozi, kwa sababu taasisi ili dumu lazima uwe na viongozi waliotengenezwa. Kwa hiyo ni kwa niaba ya wenzangu ambao tumeshauriana, viongozi wa mikoa mbalimbali, viongozi wa wilaya, viongozi wa majimbo ambao ni wajumbe wa mkutano mkuu ambao utakuja, lakini vile vile viongozi wa chama kwenye ngazi tofauti tofauti, katika mabaraza, kwenye ngazi mbalimbali za wilaya, za kwenye kata na wanachama na wananchi kwa ujumla, ninakuja hapa kuwakilisha mawazo ya watu wengi sana ambao tumeweza kuzungumza nao, ambao wanamshauri sana mwenyekiti. Wanamshauri sana mwenyekiti kwa sababu pia ni msikivu na ameomba watu wamshauri. Tunamshauri kwamba aweze kupumzika katika nafasi ya mwenyekiti, apumzike, aweze kuwapa nafasi viongozi wengine ndani ya chama ambao tayari, kwa mfano makamu mwenyekiti tayari ameshajitokeza na ndugu yetu mwingine kutoka Arusha ameshajitokeza kuweza kuchukua fomu. Lakini bahati nzuri tu niwakumbushe waandishi wa habari pamoja na wananchi wenzangu, ukishakuwa mwenyekiti wa Chadema Taifa, kwa mujibu wa katiba unabaki kuwa mjumbe wa kamati kuu ya chama maisha yako yote. Kwa hiyo inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba iwapo mwenyekiti wetu mpendwa Freeman Mbowe atasema kwamba sasa ngoja niwaachie wenzangu ambao tumefanya kazi kwa muda mrefu waendeleze jahazi la uwenyekiti, atabaki kuwa mjumbe wa kamati kuu ya chama. Maana yake ni nini? Maana yake katiba yetu kwenye hilo eneo wazee waliona vizuri kwamba hawa wenyekiti waendelee kubaki kwenye chama. Na ukimwangalia mwenyekiti wetu Freeman Mbowe anaonekana mwenye nguvu, unasemaje? Anaonekana mwenye ari kubwa, naamini kabisa kwamba ataendelea kukitumikia chama hata kama akiwa mjumbe wa kamati kuu ya chama chetu. Kwa hiyo hilo jambo linanipa moyo sana kusema kwamba mheshimiwa sana mwenyekiti Freeman Mbowe umetengeneza historia nzuri sana kwenye nchi hii. Na hiyo historia ni vizuri sasa kuendelea kuilinda na kuitunza. Maana unasema kwamba hata wanasema kwamba ondoka wakati bado unahitajika. Ondoka bado wakati unafanyaje?
Unahitajika.
Unahitajika. Sio mpaka ifike mahali sasa watu wakuchoke kabisa, alafu wakufanyaje? Wakuondoe. Sasa si njema sana. Tuwapongeze sana viongozi waliopata nafasi, na Mungu akawape hekima na busara na nguvu na afya njema ya kuweza kutumikia chama chetu kwa uaminifu mkubwa. Sasa tu nijielekeze kwenye sehemu ambayo kimsingi na hisia kubwa sana katika uchaguzi huu. Ni ngazi ya Juu kabisa ya chama chetu cha Chadema, ngazi ya wenyekiti wa chama. Tumekuwa na mwenyekiti wetu Freeman Aikaeli Mbowe, kiongozi tunayempenda, kiongozi tunamheshimu sana, amekitumikia chama chetu sasa kwa takribani miaka 21. Ametoa nguvu kubwa, ametoa muda wake, ametumia akili nyingi, ametumia fedha nyingi sana katika kukijenga chama. Kwa hiyo, kwa niaba ya chama chote Chadema niseme asante sana mwenyekiti Freeman Mbowe. Naamini kwamba unasikiliza, naamini kwamba unafuatilia presi hii hapo ulipo. Mimi nakupongeza sana kwa niaba ya viongozi na wanachama wote wa Chadema, lakini pia kwa niaba ya wananchi wanaokipenda chama hiki. Chama hiki ni chama pendwa, kiko kwenye kila kijiji, kiko kwenye kila mtaa wa taifa hili. Ni chama kinachopendwa sana na wananchi. Kwa kweli, kwa kazi kubwa sana mwenyekiti uliofanya na viongozi wenzako, mimi nasema Mungu azidi kukusaidia na kukubariki na kukuongoza katika maamuzi mbalimbali ambayo yanazidi kufanya. Na pia nimpongeze makamu mwenyekiti wa chama pia kwa kuweza kuwepo katika kamati kuu kwa miaka 20. Amekuwepo katika kamati kuu ya chama kwa miaka 20, Mheshimiwa Antipas Tundu Lissu, kiongozi wetu ambaye ameweza kukitumikia chama chetu. Amekuwa kama mwanasheria mkuu wa chama na baadaye akiwa kitandani katika kuugua, chama kikamwamini kikaweza kumchagua kuwa makamu mwenyekiti wa chama. Kwa hiyo nampongeza sana kwa utumishi wake pia katika chama hiki na nampongeza sana.